Kwa nini ndoto hujirudia rudia? Namba 1 ni kwa sababu imethibitishwa katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 na mstari wa 32. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Ndoto huwa inajirudia kwa sababu imethibitishwa na Mungu na lazima ile ndoto itatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, ndoto inajirudia rudia kwa sababu haujali. Kusoma katika kitabu cha Ayubu mlango wa 33 na mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu ajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito umjiliapo mtu katika usingizi kitandani, ndipo uyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Ndoto inajirudia kwa sababu Mungu anaona kwamba haujali katika ile jambo ambayo amekuotesha ama lile amekuonyesha katika ulimwengu wa kiroho katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni kwa nini watu huwa wanapuuza ndoto? Kwa maana kuna watu wanaota wanasema kwamba kumbe ni ndoto tu. Kama Solomoni aliota na akasema kumbe hii ni ndoto tu, lakini baadaye ikakuja ikampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini watu wanapuuza ndoto? Katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 5 na mstari wa 3, Biblia inasema, kwa maana ndoto huja kwa wingi wa shughuli nyingi na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Kuna ndoto ambazo zinakuja kwa sababu ya shughuli mingi. Hizo sio ndoto. Ni mambo yamekutokea katika ndoto kwa sababu ulikuwa na shughuli mingi. Lakini unaona kwamba wewe ni mwalimu, lakini unaota unakunywa damu, unakunywa damu. Hiyo sio shughuli mingi. Kwa maana kama wewe ni mwalimu unafaa kuota kwamba unafundisha wanafunzi wako. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna kitu katika ulimwengu wa kiroho kinatendeka kule. Sio shughuli mingi. Wewe ni daktari lakini unaota unafuta mkokoteni unauzia watu maji. Hiyo sio ndoto. Ina maana kwamba ni kitu fulani kinatokea katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo usipuuze ndoto kama imetokea na sio katika shughuli zako za kila siku. Sio katika yale mambo ambayo unayafanya katika kila siku. Ujue kwamba kuna watu ambao wamewahi kuota ndoto. Kuna watu ambao katika Biblia walikaa bila kuongeleshwa na Mungu, ikabidi wakaenda kwa waganga. Kwa mfano mtu kama Sauli katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 28 na mstari wa 15. Biblia inasema kwamba Sauli akamwendea mganga alipoona kwamba Mungu amuongeleshi kwa ndoto, kwa maono na kwa njia yoyote ile. Ikabidi akamwendea mganga. Pia ukaelewa kwamba Mungu anaongea na watu wake kupitia kwa ndoto. Kwa hivyo ndoto huwa ipo. Katika kitabu cha Hesabu mlango wa 12 na mstari wa 6 inasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Unaona sasa? Kwa hivyo ndoto ni bayana, ndoto huwa inatokea. Mungu anasema kwamba pakiwepo nabii nitaongea naye katika ndoto na katika maono. Ndoto ipo na usipuuze ndoto ile ambayo unaota. Barikiwa.